Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huko Zimbabwe kuna kabila linaitwa Vadoma. Watu wa kabila hili wana vidole viwili tu vya miguuni, sio kama tulivyokuwa mimi na wewe. Yaani walivyokuwa tu wadogo wanakatwa miguu, yani wanakatwa katikati ili vipatikane vidole viwili vya miguu, kama jinsi inavyoonekana katika picha. Watu hawa wanaamini mababu zao walitokea katika mti wa mbuyu. Yaani imani zao zinawapeleka kwamba mababu zao hawakuzaliwa kama ilivyokuwa mimi na wewe. Kwa muonekano wa kawaida tu unaweza ukashikwa hofu na uoga, lakini wenyewe wanasema kuwa na vidole viwili ni baraka kwao, kwa maana kuna vitu wanavipata tofauti na watu wengine, lakini vile vile pia wako wao kama wao tofauti na watu wengine. Unaweza ukastaajabu na kuhofia na kuogopa, lakini tu pale tu mtu anapozaliwa basi ukatwa vidole, kutenganishwa, kwa maana kwamba onekane kuwa na vidole viwili ili waweze kuwa pamoja na wenzao wakifanana. Leo nimekuletea hiyo fupi tu kutoka huko nchini Zimbabwe. Hii ni Ayoma Media, tunakuletea stori mbalimbali za aina tofauti tofauti. Cha kufanya wewe tembea katika YouTube channel yetu, subscribe, kushare, kucomment ili kuweza kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Lakini vile vile pia kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.